Yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti, nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza, makontena mtihani mzito kwa Magufuli, mengine 12,000 yapitishwa bure bandarini, yakipangwa barabarani ni Dar hadi Chalinze. Jecha makamishna ZEC ulinzi mkali wakijadili uchaguzi Zanzibar. Waziri aanika mbinu kufuta safari za kuombaomba Ulaya. Ni katika ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Upande wa gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Mbarawa apasua jipu lingine TPA, makontena watumishi waorodheshwa hapo. Umea jiji la Tanga, siri ya ushindi CCM yafichuka. Mgogoro wa CUF ulichangia madiwani kusalitiana. Hakuna uchaguzi Zanzibar, hii ni kauli ya CUF. Ukurasa wa kwanza gazeti Majira, hizi ndizo habari. Na upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza, mwekezaji amvimbia waziri wa Magufuli akataa kuhojiwa. Serikali yaonesha misuli aswekwa rumande. Kampuni yake atozwa faini, wapewa masharti mazito. Vigogo wa bandari watumbuliwa tena. Ni makontena 11,884, magari 2019 kutolipiwa kodi. Maofisa wanane wakamatwa, saba waingia mafichoni. Ukurasa wa kwanza gazeti Jambo Leo. Upande wa gazeti Tanzania Daima, Lowassa aondolewa mlinzi, kiama tena bandarini, makontena mengine 11,884, magari 2019 atolewa bila ushuru. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza. Na upande wa gazeti Raia Mwema ukurasa wa kwanza, Jaji Warioba kufukuzwa, apewa notice ya kuhama nyumba, aambiwa mwisho wiki hii. Kikwete kumpisha Magufuli mapema. Mbunge alizwa milioni 40 kusaka uwaziri, ni naibu waziri katika uongozi wa Rais Kikwete. Waziri wake aahirisha maombi kwa TB Joshua. Ukurasa wa kwanza gazeti Raia Mwema. Upande wa gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wa kwanza, kimewaka makontena lukuki, magari yabainika kutolipiwa ushuru, watumishi saba TPA mbaroni kufikishwa mahakamani, mawakala wa forodha watahadharishwa kufutiwa leseni. Lukuvi moto wa kifuu watangaza kuwasaka waliokopa mamilioni kushindwa kuendeleza ardhi, nyumba mabondeni, maeneo ya wazi kuendelea kuvunjwa. Ukurasa wa kwanza gazeti Uhuru. Upande wa gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, nchi ilivyotafunwa, ndo habari kubwa imeandikwa hapa gazeti Mtanzania. Upande wa gazeti Habari Leo, ufisadi mwingine waibuka bandarini, makontena 11,000, magari 2,000 yatoroshwa bila ushuru, watumishi saba watiwa mbaroni, wanane watoroka, serikali yakoseshwa mapato ya shilingi bilioni 48.6, kampuni za simu zatozwa faini. Ukurasa wa kwanza gazeti Habari Leo. Upande wa gazeti Zanzibar Leo, subirini taarifa rasmi ya mazungumzo. Hii ni kauli ya CUF. Majaliwa awaonya wakimbizi wanaomiliki silaha. Gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza. Ukurasa wa mwisho habari za michezo, Simba yapangua ratiba Mapinduzi Cup kumenyana na Jamhuri Januari 4. Ndio habari za michezo ukurasa wa mwisho gazeti Zanzibar Leo. Na upande wa gazeti Habari Leo hapa ukurasa wake wa mwisho, Azam kupaa kileleni, Simba wapania kombe la Mapinduzi, mimi shabiki wa Niyonzima. Hii ni kauli ya Manara. Ukurasa wake wa mwisho hapa gazeti Habari Leo, habari za michezo. Upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho kuna habari inasema ulimwengu kutua Besiktas Uturuki, ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapa. Na upande wa gazeti Uhuru, Niyonzima aigomea Yanga, asema bado mchezaji halali, aikana Simba kurejea APR. Ukurasa wake wa mwisho hapa. Upande wa gazeti Raia Mwema, hii ndiyo siri ya ubora wa Guardiola, habari kubwa imeandikwa hapa. Na upande wa gazeti Mtanzania Daima ukurasa wake wa mwisho hapa, bomoa bomoa kuizoa Yanga, Simba yalia na Etol dili la Okwi. Habari za michezo. Upande wa gazeti Jambo Leo, Azam FC yasaka kuiengua Yanga, yakabiliana na Mtibwa da msiompenda Van Gaal, Manchester United mlie, Niyonzima aikomalia Yanga. Ukurasa wa mwisho gazeti Jambo Leo. Upande wa gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho hapa, Yanga Azam kundi moja Mapinduzi Cup, Kerry apewa jukumu la kumtafuta mbadala wa Matola. Ukurasa wa mwisho gazeti Majira. Na upande wa gazeti hili Nipashe ukurasa wa mwisho, bomoa bomoa Yanga Jangwani ni eneo hatarishi kutokana na kufurika maji kipindi cha mvua. Pia ni mkondo wa upumuaji wa bahari na ni bonde ambamo mto Msimbazi hupita. Azam FC yapania kuishusha Yanga. Ukurasa wa mwisho gazeti Nipashe. Upande wa magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Champion ukurasa wa kwanza.
Samatta amesaini miaka 2 Ubelgiji. Rekodi ya Kamusoko iliyomtoa Niyonzima. Paul Kiongera agoma Simba. Ukurasa wa kwanza gazeti Champion. Ukurasa wake wa mwisho hapa Cech aweka rekodi mpya England. Barcelona yatimua mchezaji baada ya kumsajili. Kiungo Arsenal kupima afya Ufaransa. Ukurasa wa mwisho gazeti Champion. Upande wa gazeti Dimba katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari ambayo inasema kwamba Kamusoko utampenda, atumia dakika 1079 kuibeba Yanga, avunja rekodi ya pasi kutupia. Niyonzima asilimia 90 Simba. Gazeti Dimba. Kurasa wake wa mwisho hapa, nipo sana. Chelsea wampa jeuri Van Gaal, agoma kuondoka. Chicharito akubali wito wa Wenger. Ni ukurasa wake wa mwisho gazeti Dimba. Mtazamaji wa